To my channel. And also press this bell icon.
Kuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 30 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Lakini pia katika meza magazeti nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Tanzania News, pasipo kulisahau gazeti la Majira pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia kwa mbali kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Simba. Na habari hii inaandika Simba mpya Mgamboni Matamba, Simba mpya Mgamboni Matamba kuhusishwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, linaandika gazeti hilo nako gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga dhidi ya Azam zaongozana kuumia viwanja vibovu. Yanga dhidi ya Azam zaongoza kuumia katika viwanja vibovu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Maniu njia panda, Maniu njia panda, huku habari nyingine ikiandika maajabu ya mchezo wa jogoo, huku Feitoto langu lina faida, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya fainali ambako Jumapili Yanga Afrika dhidi ya Azam FC majira saa 2:15 za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yavunja rekodi zake msimu uliopita. Yanga yavunja rekodi zake katika msimu uliopita. Mtani wao ashindwa hata kuzifikisha rekodi zake akimaliza ligi nafasi ya tatu, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika nyota Simba watoa ya moyoni, nyota wa Simba watoa ya moyoni, huku habari nyingine ikiandika Liverpool yataka saini ya Edson katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club Fabrice Ngoma, lakini pia yupo Fred Michael, yupo kocha Juma Ramadhan Mgunda. Na habari hii inaandika ripoti ya usajili Simba mapema tu, ripoti ya usajili Simba mapema tu, linaandika gazeti la Uhuru Ukweli Daima katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 6. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima linaandika idadi ya nafasi ya tatu ndiyo Simba ambayo imeweza kushiriki mpaka ligi kuu Tanzania bara inamalizika katika msimu wa mwaka 2023-24. Ronaldo aweka rekodi nyingine. Star Cristiano Ronaldo amesema kuwa msimu huu huwa hazifuati rekodi, lakini rekodi ndizo zimekuwa zikimfuata yeye kila wakati, linaandika gazeti la Uhuru Ukweli Daima katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Uhuru Ukweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha ndege ya Air Tanzania ikiwa na kombe la Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika ngao ya jamii tuzo za ligi kuu Tanzania bara wakati mmoja, ngao ya jamii na tuzo za ligi kuu Tanzania bara wakati mmoja, huku Yanga Sport Club Kupeleka kombe kileleni kwenye mlima Kilimanjaro, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika Coastal wajitosa kwa Tibanzoki za Coastal Union wajitosa kwa Tibanzoki za, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji wengine, na habari hii inaandika wanamichezo waifagilia ligi kuu, wanamichezo waifagilia ligi kuu, huku habari nyingine ikiandika biashara ya pania kuweza kurudi ligi kuu Tanzania bara, tuzo za TFF kutolewa wakati wa ngao ya jamii, huku habari nyingine inaandika Kabibi atamba filamu yake kutamba kimataifa, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars, na habari hii inaandika Taifa Stars ya kwea pipa kuifuata Indonesia, Taifa Stars ya kwea pipa kuifuata Indonesia kujitupa uwanjani Juni 2 ni mechi ya kirafiki, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika tuzo za TFF kutolewa kwenye ngao ya jamii, tuzo za TFF kutolewa kwenye ngao ya jamii, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 9. Na nikiweka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakielekea kule Indonesia kwenye mchezo wa kirafiki, na habari hii inaandika Taifa Stars yajipania ubavu na Indonesia, Taifa Stars kujipima ubavu na Indonesia kwao, huku habari nyingine ikiandika Greenwood wa Maniu nataka kuweza kurejea katika kikosi huko Hispania, huku habari nyingine ikiandika Barcelona kumrejesha John Felix Non Kempo kwa mara nyingine tena, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni Ahmed Ali, ambapo habari hii inaandika kombe la shirikisho lina hadithi kubwa, kombe la shirikisho lina hadithi kubwa, Simba waasa mashabiki wake wasipuuze, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Bumbuli Faisali alifanikiwa zaidi Yanga, Bumbuli afunguka, Feisal Salum Fetoto alifanikiwa zaidi akiwa Yanga, Taifa Stars kujipima kwa Indonesia, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Che Malone Fondoh, na habari hii inaandika tatizo la Simba, Che Malone afunguka, tatizo la Simba Che Malone afunguka, linaandika katika ukurasa 22. Gazeti la Sport Tanzania Leo linaandika Azam FC yaahidi kufikia makundi CAF Confederation Cup, huku habari nyingine ikiandika Man U njia panda ligi kuu Europa, huku Bellingham awa mchezaji bora La Liga na Taifa Stars yajipima na Indonesia Jumapili, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Mtibwa yatamba kurejea ligi kuu, Mtibwa yatamba kurejea ligi kuu katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tunapewa nguvu na Helabet, basi hakikisha unajiunga na promo code yetu kutumia Sanga TV ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata mpaka bonus ya shilingi 300,000. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.